Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana.
Anaandika Zari kupitia ukurasa wake wa Instagram kutokana na mambo mengi ambayo yamekuwa yakiendelea katika mitandao mbalimbali ya kijamii, lakini hili pia naweza nikasema linaweza likawa ni funzo kubwa zaidi kwa wale wengi ambao walikuwa bado hawajajua ni kwa namna gani watu maarufu wanaishi kwa shida kidogo kupitia mitandao ya kijamii, lakini Zari hapa anatoa funzo. Lakini ukiachana na hivyo basi, hapa unaweza ukapata jibu kutokana na kile ambacho wamekuwa wakikizungumzia siku zote kwamba wao wapo single. Sasa hilo Zari ameweza kulitolea majibu, na hapa hapa matukio unaweza ukajua hasa ni nini kimezungumziwa, kwa sababu kila kitu siku zote kinakuwa na njia zake, kila kitu kinapita pale ambapo kilipaswa kupita na si kwinginevyo. Wengi wamekuwa wakizungumza kwamba hawa watu mbona wamekuwa wakiweka siri sasa mahusiano yao, licha ya kwamba wao ni watu ambao wanafuatiliwa sana katika mitandao mbalimbali ya kijamii, lakini pia vile vile wana ufuasi mkubwa zaidi, na hivyo basi watu wana kiu ya kutaka kujua ni wapi hasa wao wanaelekea kwa sasa. Lakini Zari kupitia mitandao hiyo hiyo ya kijamii ameamua kuwaasa watu. Kabla ya yote, naweza nikasema kwa wewe ambaye bado hujawa mwanafamilia wa Matukio Online TV, unaweza ukafanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea, nayo utabonyeza mara moja, utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia, lakini pia vile vile kuwa mtu wetu wa nguvu kabisa wa Matukio Online TV. Jambo kubwa ni kwamba kutokana na ishu nzima ambayo inaendelea katika mitandao mbalimbali ya kijamii, kuna usemi ule ambao unasema mwenzako akinyolewa zako tia maji. Hii ni kauli moja ambayo kiukweli imekuwa ikifanya vyema, na si kwamba kufanya vyema inafanya kazi yenyewe, no, lakini kutokana na vile vitu ambavyo vinaendelea, basi unaweza ukalifaa na kugundua kabisa kwamba kuna mambo hayaendi sawa, na hivyo basi lazima uweze kutumia namna moja ama nyingine kuweza kujua watu walikuwa wakimaanisha nini. Kama una kumbukumbu vizuri, kipindi kile ambapo Zari alikuwa amepitia masuala ya masekeseke kidogo, basi wengi waliweza kuzungumza, na moja watu ambao walikuwa wakileta mdomo mrefu kidogo ni kwa upande wa Konde Boy, ambaye kwa sasa naweza nikasema penzi lake na yeye linapumulia mipira. Kwa namna gani nasema hivyo? Wote tunatambua ishu ambayo inaendelea katika mitandao mbalimbali ya kijamii ikiwahusisha watu hao kwamba Konde Boy pamoja na mama watoto wake au mpenzi wake ambaye alifunga naye ndoa, wakiwa wamedumu kwa miaka 4 Sara, wameweza kuachana na kutengana. Lakini Zari ameweza kutumia ukurasa wake wa jamii au ukurasa wake wa Instagram kuweza kutoa baadhi ya maneno ambayo yanaweza yakawa na faida kubwa zaidi kwa watu mbalimbali ambao wamekuwa wakiwafuatilia, hususan mashabiki zake. Anasema kwamba kuna watu wanaishi maisha ambayo kiukweli ni fake life, lakini pia vile vile kuna watu wanashindwa kutambua thamani ya mtu ambaye anampa katika maisha, na hilo pia unaweza ukagundua moja kwa moja ameweza kulenga pale pale ambapo Sara aliweza kuzungumza na kusema kwamba Harmonize hakuweza kutambua thamani ya mwanamke ambaye alikuwa naye, lakini pia vile vile alishindwa kumlea mwanamke ambaye alikuwa naye. Jambo hilo limekuja kuonekana kwamba si ishu sana, lakini ishu kubwa ni pale ambapo ameamua na kusema kwamba sasa ni vyema mahusiano yao yakaendelea kubaki siri kidogo, kwa sababu hakuna kitu ambacho kinaweza kikawa ofa wao kuendelea kusema mahusiano yao hadharani. Sasa hapa ameweza kuweka fumbo, na wanasema siku zote kwamba fumbo mfumbie mjinga, mwelevu ataling'amua. Wao yeye manake yeye na nani, na tumefuatilia kwamba tukagundua Diamond Platnumz pia naye ni mmoja wa watu ambao wameendelea kuweka siri katika mahusiano yao kila kukicha, lakini jambo hilo limekuja kuonekana moja kwa moja kwamba huenda wakawa ni wao wawili, kwa maana ya Platnumz pamoja na Zari. Jambo hilo kiupande mwingine mimi naweza nikasema limekuwa ni fundisho kwa watu wengi sana, kwa sababu watu wamekuwa wakishindwa kuheshimu mahusiano ya watu pale tu ambapo wanaona katika mitandao mbalimbali ya kijamii, licha kwamba huwezi jua mtu amestruggle kiasi gani ili kuweza kufikisha mahusiano yake hapo. Watu hutumia nguvu nyingi zaidi kuweza kuyadestroy, jambo ambalo kiukweli linawarudisha nyuma sana wasanii, lakini pia vile vile watu maarufu. Kwa hivyo Zari ameona isiwe kesi, akaweza kuweka ujumbe kama huo. Anakwambia ni vyema wakati mwingine ukaheshimu mahusiano ya mtu, si kila kitu ambacho unakiona unapaswa kuanza kukizungumzia, licha ya kwamba hujui ni wapi hasa jambo hilo linaelekea au wapi limetoka. Kwa hivyo ni vyema ukaheshimu kila kitu ambacho unakiona. Kama hauna mchango nacho au huna ishu yoyote ile na jambo hilo, Ni vyema ukaheshimu na kuweza kuweka privacy za watu, kwa sababu hata wao pia wameamua kufanya hivyo. Awali tunatambua penzi lao liliweza kuvunjika kwa sababu ya maneno mengi ambayo yalikuwa yakizungumzwa na watu, na mimi naweza nikasema ogopa sana watu, kwa sababu wao huzungumza bila kujali kitu chochote kile ambacho kitakupata. Kwa hivyo wao wanachofikiri kwa wakati ule ni kwa namna gani wao wanazungumza ili kuweza kuhakikisha na kuona wameweza kufanikisha lengo ambalo wamelifanikisha. Wanaweza wakaanza kukuzushia kila kukicha kwamba wewe una date na mtu fulani, huyu una mahusiano na huyu, lakini naweza nikasema pia kwa vile vile kwenye jambo hili huwa kunakuwa na ukweli ndani yake, japo kwamba mambo hayo huwa yanawaishwa tu kuzungumzwa, lakini kuna ukweli ambao huwa unazungumzwa ndani yake. Kwa hivyo mrembo huyo ameamua kufunguka, na hapa sasa hili linaweza likawa ni funzo kwa mtu mzima Platnumz, kwa sababu yeye pia ni mmoja wa watu ambao wameamua kuingia katika ishu hiyo hiyo ya kuweza kuweka mahusiano yao siri kidogo, lakini jambo hilo mimi naweza nikasema kwa asilimia kubwa linaweza likawa ni funzo kwa mastaa wengi zaidi, kwa sababu wengi wamekuwa wakifeli katika kipengele cha kuweza kuweka public, na hivyo basi watu wanaamua kuyavamia mahusiano yao, na muda si mrefu unakuta mahusiano hayo hayana uhai tena. Nani alikuwa anajua kwamba Harmonize na Sarah wangeweza kuachana kwa muda mfupi kiasi hiki? Kiukweli ni jambo ambalo limekuja kushangaza wengi, lakini jambo kubwa pia amezungumzia kuhusiana na kufeki maisha. Tunakumbuka Harmonize hivi siku za karibuni alikuwa amefunguka na kusema kwamba Sarah alikuwa ni mjamzito, na hivyo basi akaja kuweka tena picha nyingine ambayo iliashiria kwamba Sarah ameweza kupata watoto mapacha, jambo ambalo watu wengi zaidi walimpongeza na watu wakawa wameonesha interest zao, kila mmoja akifunguka jambo ambalo analijua, lakini mwisho wa siku jambo hilo lilikuwa sivyo. Kwa hivyo moja kwa moja Harmonize hapo alikuwa akifeki maisha na hakukuwa na ukweli wowote ule ndani yake, jambo ambalo pia limekuja kuonekana ni kujidhalilisha, lakini pia vile vile amewakwaza sana mashabiki wake. Kwa hivyo Zari ameamua kutoa funzo kwa kusema kwamba watu lazima waangalie wakati mwingine nini wanakifanya, na hivyo basi waweze kuheshimu mahusiano ya watu ili mambo yote yaweze kwenda poa zaidi. Kiupande wangu naweza nikasema kila kitu kinafanyika vile ambavyo wao wamepanga, kwa sababu kama sasa wameamua kuweka usiri katika mahusiano yao, ni jambo ambalo linakuja kuleta uhai mkubwa zaidi, lakini pia vile vile linaweza likasababisha mahusiano yao kuweza kufika mbali tofauti na siku za nyuma. Kiupande mwingine naweza nikawapongeza kwa sababu ni hatua kubwa zaidi, ukizingatia wao ni ma-celebrities wakubwa, lakini pia vile vile ni icon ambao wanafuatiliwa kila kukicha. Pale ambapo wameamua kuweka siri katika mahusiano yao, basi ni jambo ambalo linafurahisha, lakini pia vile vile jambo ambalo linawakwaza kidogo mashabiki wao, lakini kwa uhai wa mahusiano yao ilibidi na iliwapasa waweze kufanya hivyo. Kwa hivyo no way out, lazima mambo mengine yaendelee, lakini funzo tayari watu wanakuwa wamekwisha lipata. Nini wewe unahisi kinakosewa au nini hasa wanaweza wakawa wanafeli katika masuala mazima ya mahusiano na kuweza kuvunjika kwa muda mfupi? Unayo nafasi kubwa zaidi ya kuweza kuacha maoni yako sehemu ya comment section, lakini moja kwa moja naweza nikasema kwa wewe ambaye bado hujawa mwanafamilia wa Matukio Online TV, unaweza ukafanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea nayo utabonyeza mara moja, utakumetisha kinoma na mabaki nasi. Asante sana.